Sana Diamond Platnumz. Na mimi huwa napenda sana amani. Na mimi kama napenda amani,
Mwache, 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 mwache. Napenda amani.
Mimi napenda amani. Na mimi napenda sana kumuona Diamond akiwa na amani katika maisha yake. Nilifarijika sana
Mwache, mwache boss.
Nilifarijika sana nilipoona Instagram yako. Nikajua ugomvi wenu ni nini. Kwa mimi mwenyewe kama shabiki niliamua kujitolea kununua penseli nikuletee Alikiba.
Hao watu walishindana. Huyu anasema anapenda sana na niletea penseli. Nataka ukweli kidogo ndugu wangu. Katika maisha kuna kupanda, katika maisha kuna kushuka. Zamani tunafundishwa kwamba tafuta X, sio utafute X, tafuta njia ya upate X. Umeelewa? Nilisema vile kwa sababu before nadhani nitajibu hili swali, naomba msirudie tena kuuliza baadaye. Before nilidhani kwanza kabisa nataka ujue hakuna ugomvi, ni amani kwenda mbele. Umeelewa? Ni amani kwenda mbele, lakini nataka ujue kwamba before nishawahi kumjibu Diamond kwamba sitoweza participate katika concert anayofanya kwa wakati huu, sababu kwanza kabisa nafurahi achievement ambazo amepata. Kwa hivyo yeye kama amepata, na mimi siwezi kufanya yake kwa sababu mimi mwenyewe nia yangu ya kuachia. Umeelewa? Kwa hivyo hakuna ugomvi hapo. That's why nilimwambia siwezi kufanya. Alivyorudia tena nikatoa mfano kwa hii penseli sasa. Hii penseli means kwamba zamani wakati tunasoma shuleni, mtoto mdogo ana uwezo wa kukupigia kitu alafu akajifanya kama anakusaidia kuja kutafuta. That was the penseli, lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli. It means kwamba usilete mambo ya kitoto. Sina sababu tena kukujibu tena kwa sababu tayari nilishakujibu. Umeelewa? Jibu oh, bila shaka watu wazima walielewa nilikuwa namaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupoteza ukweli. Ukweli ni kwamba tayari nilishajibu. Mimi sio mtoto mdogo, sirudii tena. Elewa, ni mwanaume, japokuwa nilisema ni mwanaume. Elewa, mwanaume azungumzi tena. Kuelewesha ndugu wangu, lakini vile vile hakuna ugomvi. Na nafurahi sana unamsupport Diamond, keep it, naomba msupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri na anawakilisha nchi yetu. Unaelewa? Kwa hiyo ningependa sawa, wala hujakosea. Lakini ugomvi, hakuna ugomvi, na hapa ni amani. Wewe ichukue kanuni, lakini lengo langu lilikuwa sio nifanyaje kuchukua pesa. Sawa. Haya, asante sana. Haya, maneno nimeshajibu nadhani kwa maswali kubwa sana kwa vijana wangu waandishi habari. Ningependa sana kuwaomba support. Vile vile, ila sina cha kuwalipa, mchango wangu mkubwa sana, sina cha kuwalipa ni bali na kuwaombea afya tele na maisha marefu. Tuendelee kushirikiana katika kazi zetu mbalimbali. Tuendelee kushirikiana katika kazi zetu mbalimbali. Ni hayo tu, nawashukuru sana. Hiyo ndio lilikuwa tamko la Alikiba. Tapokea maswali. Mimi ni CEO wa Rockstar 4000. Mimi ni CEO wa Kings Music. Sawa eh? Before ilikuwa hivyo, si ndio? Afu nikatoka. Ni mabadiliko ya kazi ambayo yamejitokeza kutokana na majukumu ya sasa hivi. Nilitoa pale kwa sababu hai make sense, hakunaga CEO wawili katika kampuni. Umeelewa? Lazima kuna kidogo kuna utofauti. Kwa nimetoa hivyo Lakini inaweza ikawa Seven, naweza nikamwacha Seven awe CEO, sawa? Mimi nitakuwa kama msanii wa Rockstar na Kings Music na CEO wa Kings Music, sawa? Hawa ndio wasanii wa Kings Music, mimi nitabaki kama kuwa Rockstar, msanii wa Rockstar wa Rockstar, msanii wa Rockstar. Umeelewana? Lakini CEO hakuna kwenye nani kwenye kampuni ambao kuna CEO wawili. That's why niliamua kutoa watu, lakini watu wamefikiria kwamba nimeachana na Rockstar. Kitu kingine umezungumzia kuhusu business ya partners na ni partner, okay. Nimejiingiza katika business muda mrefu, sasa hivi ni mwaka wa 4 unaenda. Kuna vitu ambavyo lazima ufahamu vizuri katika business na sio tu kukurupuka ukaingia. Yani ni kama nilikuwa shule na kujifunza jinsi ya kufanya business na nini na kudili na mipango mingi, na kila business na rules zake, umeelewa? Kwa Seven nimefanya na kuwa naye kama partner sasa hivi wa business ya Mofaya, lakini kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia, sio vizuri nikivisema sasa hivi, lakini soon enough, yani hivi karibuni, dakika chache tu, yani wanasemaga dakika sifuri tu, dakika sifuri tu utaona kitu gani kilichotuweka sisi kimya kuhusu Mofaya na kuintroduce brand ambayo itakuja kwa manufaa ya Watanzania wote, umeelewa? Lakini Seven sijagombana naye, sijafanya nini, ni partner mwenzangu kama mimi nilivyokuwa partner wa Mofaya.
Okay. Sawa, tungeomba maswali.
Jina lako nani? Jina lako nani?
Mimi naitwa Corobinian Godfrey Marekani.
Hey, nitakuita Marekani. All right, Marekani. Swali lako zuri sana na umeni challenge mbele za watu. Kwa hivyo nitajibu hili kwa niaba ya mafans kwa sababu najua ni kero kubwa. Na waandishi wa habari vile vile wanataka kujua. Kitendo cha mimi kutoa kukaa kwa muda kiasi bila kutoa nyimbo mara kwa mara. Kwanza kabisa ningependa ujue jinsi gani nimejibrand before. Nilipokuwa nikifanya mziki wangu ilikuwa siwezi kutoa nyimbo mara kwa mara, ila kuna wasanii wachache duniani walikuja wakaribu jinsi ya ile gap range ya kutoa mziki. Mziki unahitaji uwe na thamani kidogo. Thamani ya mziki inapanda vipi? Thamani ya mziki inapanda kwa kuhit na kukaa muda mrefu. Umeelewa? Kukaa muda mrefu na kusikilizwa na kupendwa. Umeelewa? Kwa means kwamba fikra yangu na kipaji ambacho niko nacho, mziki wangu unaweza ukafika mbali kwa kukaa muda mrefu katika chat. Umeelewa? La pili, sio sawa kutoa nyimbo wakati ukiona watu wameshaanza kuizoea nyimbo ambao wamerelease sasa hivi, alafu labda useme in 2 weeks utoe nyimbo nyingine. It means kwamba tayari unawafrustrate watu kwa sababu tayari walishaanza kupenda ile ya mwanzo. Ukitoa nyingine wanaachana na ile, wanapenda nyingine. Namtambulisha kwenu kwa sababu najua kwa sababu gani nimemleta Kings. Kings, muziki wetu utadili vile vile kama mimi ninavyofanya muziki wangu, utadili na maadili ambayo yatawafurahisha Watanzania, yatawafurahisha Waafrika na dunia kwa ujumla, yatawafurahisha wazazi wetu. Mfano mimi nitasema kitu, mimi siwezi kutoa mziki kama mamangu hataupenda, kama mamangu hautomfurahisha, kama mamangu hataona aibu kusikiliza wala kufanya nini, mimi binafsi. Kwa hivyo na wasii na nyinyi wasanii wa Kings, jitahidini kufanya nyimbo ambazo zitakwenda na maadili ya Kitanzania, kwa sababu ndiko tuliko na tunavyotakiwa tuelekee. Alafu vile vile tu encourage na vijana wengine ambao wanakuja, ili tusije tukaribu vizazi vyetu baadaye. Wasalimie, anaitwa Tommy Flavour. Makofi jamani, mpigeni. Leo nimemintroduce msanii mpya. Na haina haja kuulili. Huyu hapa bwana. Karibu karibu, weka hata. Mimi nimetaka asimame mumuone kwa heshima, sababu hawa waandishi habari hawa, Tommy nakwambia leo nakuchana. Hawa waandishi wa habari wakiamua wewe uendi kokote. Uongo jamani? Si mnamvizia tu Tommy aenda wapi? Kimvizia mnamchafulia mbali. Yaani Tommy ndugu yangu.
Itabidi ubehave. Sawa? Lakini vile vile hawa ni watu muhimu sana kwetu. Watu muhimu sana kwetu na kiukweli tunawashukuru sana. Vile vile nitaomba msamaha kwa sababu unapigwa.